Wewe kunywa chai haraka haraka bwana. Ah! Eh? Watu kuamka tokea kuamka tokea saa zote umekaa tu. Hebu kunywa chai haraka haraka bwana. Hebu kunywa chai haraka haraka kama mtoto wa kiume bwana. Wewe unajishika shika tu kama mtoto wa kike bwana. Hebu kunywa haraka uende shule.
Zamani tukiambiwa swala kusoma zaidi mkiki mkiki, watoto wamegeuka makaidi.
Unajishika shika tu unajikuna kuna tu kama mtoto wa kike wakati mtoto wa kiume. Haya, fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka, chukua viatu vae bwana. Ah.
Falcon Samchadi anashangaa Ulifu. Eh? Eh? Zamani tukiambiwa swala kusoma zaidi ilikuwa ni mtafaruku, mkiki mkiki, watoto wamegeuka makaidi, wazazi wanajitahidi kwa juhudi na makusudi ili tusome zaidi, baadaye baadaye huko tuje kuishi maisha mazuri zaidi. Hasa kipindi kile sijui ni kuto kufikiri au kuto kuwa nakiri, maisha kibatilibatili, tunajifanya wajanja, kumbe ni wafupi wa akili. Shule tunatoroka, tuonekani miezi miwili, ada tunakula hapo, jitunge tustarehe kwenda mbele. Wazazi wakija juu twawaona eti wao pia wana kelele. Kelele za wazazi sio kelele za bure, wamekwisha ona mbele, utatokea nini baadaye wakakata kwako shule. Swala kwenda shule haitakiwi pigwe kelele, uko mzima kusanyike wa kusukuma uende shule. Wapo wazazi uwezo wa kifedha upo chini, watoto nafasi wanashindwa kuwapeleka mashuleni, matokeo yake wanakaa nyumbani, mara ndani, mara katumwa dukani, sengine utamkuta maskani, japo kusoma na tamani, uwezo wa kifedha upo chini. Sasa tafanya nini? Swala la shule haitakiwi pigwe kelele, uko mzima kusanyike wa kusukuma uende shule. Faida ya shule ni kwa ajili yako wewe, sio kwa wazazi wako wanapiga tu kelele. Swala la shule haitakiwi pigwe kelele, uko mzima kusanyike wa kusukuma uende shule. Faida ya shule ni kwa ajili yako wewe, sio kwa wazazi wako wanapiga tu kelele. Swala la shule. Wakati wa ujana kuna vishawishi vingi, kuanzia shule msingi, sekondari, chuo kikuu, pana machafu mingi mingi. Ukileta kucheza cheza, maisha yatakuburuza, vitu vingi vitakukwamisha. Shule ulishacheza, muda uliupoteza, wazazi walikukataza, ukawaona wao majuza kwamba nini bwana, kitu gani utakueleza? Unakataa shule, unaona umewaweza, kichwa kama mandazi ya kupwaza.
Wageni basi. Wageni basi ongea na wewe, ungoja nini hapa?
Baba msiende kumchapa sende shule. Mwani pokea tu.
Wasemaje wewe?
Sende shule.
Wasemaje wewe?
Sende shule.
Wewe wasemaje? Eh? Wasemaje wewe? Wasemaje?
Walahi humkomoi mtu hapa, wewe mwenyewe unajipoteza. Hivyo une huruma wazazi wanapokulipia ada, wanajinyimanyima hivyo hivyo kishida shida, kwa uchungu kibao, ili upate shahada. Baada ya kupata shahada, ili uondokane na shida, wasaidia kisha zeeka misaada waletee. Maisha sio kama yale tena, mchechemee, si unanyelewa unyelewi? Manake naona wachukulia kizamani zamani hivi, wataka kurudi tena kule kule. We vipi wewe? Swala la shule haitaki pigwe kelele, uko mzima kusanyike wa kusukuma uende shule. Faida ya shule ni kwa ajili yako wewe, sio kwa wazazi wako wanapiga tu kelele. Swala la shule haitaki pigwe kelele, uko mzima kusanyike wa kusukuma uende shule. Faida ya shule ni kwa ajili yako wewe, sio kwa wazazi wako wanapiga tu kelele. Swala la shule. Zamani mtu akiambiwa akasome ualimu au akasome upolisi au akajiunga jeshi la nchi, kwanza atakutazama juu mpaka chini, yani kama vile sijui umemchefua nini. Yani siku hizi watu wachagui kazi mara mbili mbili, sio kama kipindi kile eti ukae ufikiri, umekataa umekubali, familia ikae jadili. Au wapi, kila kitu ni dili. Maisha yamekuwa magumu, hali imekuwa ngumu, michakato na majukumu, kazi zote zina umuhimu. Oho, sasa bila kusoma uko mbele taifa litaumbuka. Dunia inabadilika, vya zamani vinatoweka, vipya vinaibuka. Bila kupata mwamko hapa hatuwezi kuinuka. Zamani wazazi wakifoka jambo fulani, tunaona kama wana shamba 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 fulani, wana mambo ya kizamani zamani zamani zamani. Sasa unafikiri sisi tutaongea nini juu yao? Kila kitu unajua wao, sisi tunafuata wao. Haya, kataa shule alafu uone unafanya mambo ya maana. Unachakalika hapa na pale, shida ndogo ndogo hakuna. Sasa shule unakataa, hela mfukoni hauna, elimu kichwani hakuna, shagala bagala tu, hujui ya juzi wala jana. Eh? Swala hilo, swala la shule haitaki pigwe kelele, uko mzima kusanyike wa kusukuma uende shule. Faida ya shule ni kwa ajili yako wewe, sio kwa wazazi wako wanapiga tu kelele. Swala la shule haitaki pigwe kelele, uko mzima kusanyike wa kusukuma uende shule. Faida ya shule ni kwa ajili Yako wewe, sio kama wazazi wako wanapiga tu kelele. Swala la shule. Usichukulie masiala, usichukulie masiala. Oho! Faida ya shule. Maneno mazito haya. Swala la shule. Shule, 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 we mwana, shule mwana. Faida ya shule.